Izae, lazima imani yako iwe na miiko.
Ore peisho ina kirukoto, Lazima peeku eeta ewueji nibaya wene.
Kitu ulichokiamini utakuwa unaishi ndani ya kile ulichokiamini.
Entoki niruko neeku igira aishi tiatua ina niruko.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Mayiolo enaa igira aning'u.
Kitu ulichokiamini utadumu ndani ya kile ulichokiamini, na utaweka nguvu ndani ya ulichokiamini, na utadumu ndani ya ulichokiamini, na hautaondolewa ndani ya ulichokiamini.
Ore ina niruko, nirukoo tiatua ina nipik engolon nipik tiatua nemikintauni tiatua ina niruko.
Sijui kama umenielewa vizuri.
Mayiolo enaa igira aning'u esidai.
Sasa imani ikishakuwa na miiko namna hiyo, imani inakuwa inaye nguvu, kwa sababu imani ya watu wengi inashindwa kuwa na nguvu kwa sababu hawana miiko, wanajichanganya.
Neeku iyata imani naata mbarakinot nejia, neeku eeta enkirukoto ino engolon. Amu ore enkirukoto oltung'anak eitu ninye inoto mbarakinot, meeta, egira aitukutuk ate.
Unaweza ukamkuta mtu ana imani bado anaenda kwa mganga wa kienyeji, mtu ana imani bado anafanya mambo mabaya.
Keeta oltung'ani neloito ake oloing'oni neeta enkirukoto neasita ake ntokitin torrok.
Imani alionayo haina mipaka.
Ore enkirukoto niata meeta
Sasa imani ikishakuwa haina mipaka, ile imani inakuwa haina nguvu.
neeku miata mbarakinot. Ore enkirukoto ino neeku meeta engolon.
Sijui kama umenielewa vizuri. Ili imani iwe na nguvu, lazima iwe na mipaka.
Neeku eeta enkirukoto, neeku iyata wuejitin nemibaya, wuejitin nemibaya, wuejitin nemibaya.
Hebu tuseme wote mipaka, tuseme tena mipaka. Bwana tusaidie.
Nteretoki yiok Enkai.
Nikizungumza miiko,
Tenalimu ajo wuejitin nemibaya, ore enkirukoto naata wuejitin nemibaya ninye naiu naa ninye nesipa tiatua oltung'ani.
imani yenye miiko ndio inawezaa na ndio imani ya kweli ndani ya mtu. Yaani imani ambaye ukitembea unasema kulingana na imani nilionayo hainistahili mimi kuwepo hapa.
Enkirukoto naake tenilo nijo nji. Ore tenkaraki enkirukoto naata, mifaa patii ene.
Kwa imani mimi nilionayo haistahili niongee hivi.
Ore tenkaraki enkirukoto naata, mifaa pairo nji.
Kwa imani mimi nilionayo haistahili nienende hivi.
Ore tenkaraki enkirukoto naata, mifaa palo nji.
Hiyo ndio nazungumzia miiko, yaani maana yake mipaka.
Ninye agira alimu. Ajo imbarakinot.
Sasa unaweza ukamkuta mtu anakuambia nina imani, lakini anaingia kila mahali.
Indim ninepu oltung'ani ata enkirukoto kake meeta ewueji nemejing.
Bwana tusaidie, Bwana tusaidie.
Nteretoki yiok Enkai. Nteretoki yiok Enkai.
Hata waganga sasa hivi unakuta wengine wana Biblia, anakuambia na mimi nina imani, lakini sio ile imani ya kweli mimi ninayezungumza, sio imani ninayezungumza.
Ainepu aata ake sinanu enkirukoto kake mee enkirukoto esipata mee ina kirukoto nagira alimu.
Maana hii imani ninayezungumza ina mipaka.
Ore ena nagira alimu eeta imbarakinot.
Hebu tuseme wote, ina mipaka.
Eeta imbarakinot.
Na ili imani yako iwe na nguvu, lazima uitengenezee mipaka vizuri, uilinde imani yako ndani ya neno la Mungu.
Ore peetum engolon nitobiraki enkirukoto ino tororei.
Sijui kama tunaelewana vizuri. Linda imani ndani ya neno la Mungu.
Torripo enkirukoto ino tororei.
Wakati imani yako inaendelea kukua, isitoke nje ya mduara wa neno.
Ore egira abulu enkirukoto, nchoo mepuku tiatua
Unanielewa vizuri? Maana nako imani ina miiko.
enkirukoto naata mbarakinot.
Ngoja nikuulize jambo.
Nchoo paikilikuan embae.
Huwa mtu akifanyiwa kitu chenye mwiko au chenye miiko, huwa akivunja miiko, kile kitu bado kinaye nguvu?
Teneasikini oltung'ani entoki naata mbarakinot au naata tenegil nena barakinot, kamaa ina toki keng'or eeta engolon?
Sijui kama tunaelewana vizuri.
Kegira
Nimesema hivi, mtu amefanya kitu chenye miko
etaasa entoki oltung'ani entoki naata mbarakinot negil nena barakinot.
alafu akavunja hiyo miko, kile kitu bado kitakuwa na nguvu?
Keng'or eeta nena barakinot?
Hakitakuwa na nguvu.
Mekure eeta engolon.
Ndio maana upande wa giza akiambiwa mtu oge njiani, nenda usiangalie nyuma.
Ore sidai ning'uraa tening'uraa
Akiangalia nyuma, wanasema amevunja miiko, ile ilizi haifanyi kazi tena.
ketigila nees ina mbaa aaku.
Imani nayo, usipoilinda imani ndani ya mduara wa neno la Mungu, haiwezi kuzaa, inakuwa tasa.
Ore sinye tenemirrip enkirukoto tenkaraki ororei midim atoiu irng'anayio. Neeku
Unajihesabu tu, nina imani, nina imani.
aata enkirukoto, aata enkirukoto.
Mama fulani anakuambia usiogope, nina imani, lakini ile imani haizai, haizai, maana amevunja miiko ya imani.
Miure iyie amu aata enkirukoto. Ore ina kirukoto amu etigila embarakinoto enkirukoto.
Bwana atusaidie. Ukiangalia wa mashujaa hawa kina Daniel kwenye kitabu cha Daniel 1 mstari ule wa 5 mpaka 15, Daniel 1:5 mpaka 15.
Tening'uraa kulo
Nataka kidogo nikuoneshe kwa habari ya hii miiko ya imani, ili unapokuwa na imani, unapoomba, unapoona anga limenyamaza, angalia kama umevunja mwiko.
aitodol imbarakinot enkirukoto. Ore peeku iyata enkirukoto, ore sai tenidol oloing'ang'e etigile, ng'urai enaa intarruoyie imbarakinot.
Sijui kama amenielewa vizuri.
Kegira aning'u esidai.
Angalia kama umevunja mwiko, maana ukivunja mwiko, ukiomba, mbingu zitanyamaza kimya.
Ing'urai enaa iyie itigila imbarakinot. Tenigil imbarakinot nisaya negira empikut tukul.
Mbingu inanyamaza, unaanza kusema nini?
Negira. Ajo kanyoo, kanyoo, kanyoo.
Hey, hey, kumbe kuna mahali umekosea.
Kumbe etii mbaa nintarruoyie.
Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Hebu soma anasemaje? Ehe. Daniel 1 mstari ule wa 5 mpaka 10.
Na 5.
Nasema huyo mfalme akawaagiza posho ya chakula
Huyo mfalme akaagiza posho ya chakula cha mfalme na divai,
cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe
akaagiza walishwe muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye waje wasimame mbele ya mfalme.
hiyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Mstari wa 6 inasema, basi katika hao waliokuwepo baadhi ya wana wa Yuda,
Basi katika hao waliokuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel, Hanania, Mishaeli, Azaria, mkuu wa matoashi akawapa majina.
Daniel, Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina. Alimuita Daniel Belteshazzar,
Alimuita Daniel Belteshazzar,
na Hanania akamuita Shadrach,
na Hanania akamwita Shadrach,
na Mishaeli akamuita Meshach,
Mishaeli akamwita Meshach,
na Azaria akamuita Abednego.
Abednego.
Lakini Daniel aliazimu moyoni
Lakini Daniel aliazimu moyoni ya kuwa sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai.
ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi
Akamwomba mkuu wa matoashi
ampe ruhusa ajitie unajisi.
ampe ruhusa asije akajitia unajisi.
Basi Mungu alimjalia Daniel kupata kibali na huruma
Mungu alimjalia Daniel kupata kibali
machoni pa huyu mkuu
machoni pa huyu mkuu wa matoashi.
wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Daniel, mimi namuogopa Bwana wako
Mkuu wa matoashi akamwambia Daniel, mimi namuogopa Bwana wangu aliyewaagizia ninyi chakula na kinywaji chenu.
aliyewaagizia ninyi chakula na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa
Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za mfalme?
hazipendezi kama nyuso za kirimu zenu?
Kirimu zenu.
Basi kwa kufanya hivyo nitahatarisha kichwa changu.
Kwa kufanya hivyo nitahatarisha kichwa changu. Maanake mtu wakati huo akimkosea mfalme kichwa chini.
Kintorroki olaiguanani nikidung'i elukunya.
Nitahatarisha kichwa changu.
Aiyatarisha elukunya nidung'uni. Ndipo Daniel akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amweke juu ya Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako
Ndipo Daniel akamwambia yule msimamizi amweke juu ya Daniel. Utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10 na watupe mtama tutule.
kwa muda wa siku 10, na watupe mtama tule na.
Hebu tuseme wote, afya iko mbele za Mungu. Hebu mwambie na kwa imani yako ikiwa vizuri lazima utang'aa.
Tenaa enkiti enkirukoto mesidai.
Sema basi nitang'aa imani yangu ikiwa vizuri.
Sidai enkirukoto naa kaing'aa.
Sema amina kwa jina la Yesu. Unajua tu ni rahisi kusema Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, lakini hujui mapito waliyepitia.
Elelek piijo nejia. Kake miyiolo nkiimat naimai.
Hao watu wamepitia.
Eimaitie kulo tung'anak.
Na kitu cha kwanza kilichotokea hapa kwenye hii posho ya chakula ni wao kulinda imani yao.
Ore enedukuya, entoki natupukuo tiatua ena daa, nerrip enkirukoto enche.
Unajua wao walivyokuwa wanagawanya ile chakula, yule mkuu wa matoashi wakina Shadraka na Meshaki na Abednego walijua mipaka ya imani yao.
Ore egira arish ina ore ilo kitok na Abednego ketayiolo mbarakinot enkirukoto enye.
Hakuna kitu kibaya unapomwabudu Mungu lakini hujui mipaka ya imani yako.
Metii entoki ore egira aserem Enkai kake miyiolo mbarakinot enkirukoto
Hebu mwambie jirani yako, nataka nijue mipaka ya imani yangu.
Kayieu niyiolou mbarakinot enkirukoto ino.
Na mipaka ya imani yako, unajua pale unaposoma neno la Mungu, neno la Mungu ndio mwalimu wa imani yako.
Ore mbarakinot igira aisum ororei lenkai. Ore ororei lenkai naa ormalimui.
Sijui kama tunaelewana vizuri.
Majo tenaa igira anining'u.
Neno la Mungu, ukilisoma neno la Mungu ndio litakuhekimisha, litakupa tabia kukaa na watu, litakueleweza namna ya kuwajibu watu, kukaa na watu.
Ororei lenkai. Tenisoma ororei nikincho nikiteniki eniboitare iltung'anak, nikiteniki eniboitare orrekie lino newala tiatua ilo
Tabia yako itabadilika ndani ya hilo hilo neno. Lakini kama hakuna imani na mipaka ya hiyo imani, utajibu kila unachotaka wewe, utafanya kila unachotaka wewe.
kake teneeku nemiata sii mbarakinot. Nias ake ake entoki pookin nias entoki pookin niyieu iyie.
Hebu mwambie jirani yako miiko ya imani.
Mbarakinot enkirukoto.
Sema tena miiko ya imani.
Mbarakinot enkirukoto.
Mwambie usivunje miiko ya imani ili imani yako iwe na nguvu.
Migil peetum enkirukoto.
Wakina Shadraka na Meshaki na Abednego walipokataa, Biblia inasema ili jambo lilienda mpaka kwa mfalme, na ilipoenda mpaka kwa mfalme ili wagharimu watengenezewe tanuri ya moto, lakini ile tanuri haijawaunguza, haijawaunguza, maana imani yao ilikuwa hai.
Ore inakata Shadraka ore ake pee nejo sii Bibilia nelo mpaka enatii olaiguanani. Ore peelo mpaka enatii olaiguanani nigeri mitibiraki kake ore ina itu epej. Ore enkirukoto enche,
Sema basi imani yao ilikuwa hai.
ore enkirukoto enche ore igira aara tiatua enkishui ino ore igira aisudori naagira aishindana torripo enkirukoto ino.
Unapopambana kwa maisha yako ya kila siku, unaposhindana na vitu vinavyoshindana na wewe, linda imani. Linda Linda imani yako, usipoteze imani kwenye shida, maana hiyo imani ndio itakayekuokoa.
Torripo enkirukoto. Mipoteza amu ore enkirukoto ninye nikipotu.
Kuna saa unaweza usiwe na mchungaji, kuna saa unaweza usiwe na wazee wa kanisa, lakini uko kwenye mapito.
Kidimayu nimiboitare olairritani. Kake itii atua ore ina
Yale mapito, nani atakusaidia kama hauna imani?
keng'ae nikiretoki tenaa
Utatokaje kwenye hayo mapito?
Kai
Lakini ukilinda imani yako, ukaweka miko ya imani, ukasema imani hainiruhusu kupita hapa, imani hainiruhusu kufanya hivi, ile imani itakusaidia.
Kake tenirrip enkirukoto nipik imbarakinot eji paakaim paas ena. Ore ina kirukoto nikiretoki.
Tena na hata aretoki.
Itanisaidia.
Hata maneno aretoki na kirukoto.
Hiyo imani itanisaidia.
Lakini ukiharibu hiyo imani, nani atakusaidia?
Kake tenintarruo ina kirukoto, keng'ae nikiretoki?
Eh? Hebu mwambie, nani atakusaidia ukiharibu imani yako?
Keng'ae nikiretoki teneeku intarruo enkirukoto?
Usiharibu imani yako.
Mintarruo enkirukoto ino.
Kama kuna kitu inatakiwa ulinde, imani inayotokana na neno la Mungu uliyepewa na Mungu, hiyo inatakiwa uilinde sana, maana hiyo ndio inayozalisha uponyaji, inazalisha amani, inazalisha furaha, inazalisha utu, uone utu katikati ya watu.
Tenetii entoki nayieu nipirrip, enkirukoto. Enkirukoto napukunye ororei lenkai nikinchoo Enkai. Keyieu nipirrip ina najo amu ore ina naishiunye nihoru eseriani, nihoru enchipai, nihoru enchipai sidai. Nidamu olosual.
Hiyo imani inazalisha vitu vingi, lakini hiyo imani ikifa ndani yako, unaweza ukaona watu wengine tu kama manyani.
Ore ina kirukoto neyau intokitin kumok. Kake teneye neeku idol kulie tung'anak enaa iltula.
Sijui kama tunaelewana vizuri, lakini haisaidii kitu.
Mayiolo kake meretoki onyoo.
Hebu tuseme wote haisaidii kitu.
Meretoki onyoo.
Bwana tusaidie.
Nteretoki.
Mimi nataka imani yangu ifanye kazi.
Kayieu nanu pees enkirukoto
Nataka imani yangu ifanye kazi.
Pees enkirukoto ai esiai.
Hebu mwambie jirani yako, imani yako je, wewe unataka ifanye kazi?
Tuuta pees enkirukoto ino esiai.
Sasa watu wengi wanajidanganya, wanasema nina imani, lakini anajichanganya kila kona.
Ore iltung'anak aata enkirukoto. Kake egira aaku too wuejitin pookin.
Bwana tusaidie.
Nteretoki yiok.
Jana nimekuja hapa, niliposhuka hapo madukani nikakuta baa moja, nimepita pembeni nikakuta baa moja wanaimba oh, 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 uko mbinguni.
Aewuo ore paadol olduka ore ake paim
Sasa mimi nikashangaa, nikasema hao walevi wamechangamka kweli.
naing'asia
Wamechangamka.
changamka te tukul.
Bwana tusaidie.
Nteretoki.
Na wanahesabu wana imani.
Kiata ajo eeta enkirukoto.
Ukiwaambia hawana imani watakutandika.
Tenijo nikiata.
Wana imani, lakini imani yao haina miiko, inawaingiza kila mahali.
Kake meeta ekitijing'a ewueji pookin.
Sijui kama tunaelewana vizuri. Ingekuwa imani yao ina miiko, wasingekuwa wanaimba pale na kushangilia wakati wanakunywa.
Tenetu eeta imani enye hoo nemegira areu enewueji wakati egira aok nejo ore ena natii Yesu meyieu olchafu,
Wangejua hii imani iliyo ndani ya Kristo Yesu haitaki uchafu, haitaki ukatili, haitaki ukaidi, haitaki ubaya, haitaki hii.
meyieu entorroni, meyieu entorroni, meyieu entorroni, meyieu ena ina kirukoto.
Ile imani. Sijui maana huku duniani kuna watu wenye vurugu na wanasema wana imani.
Ore nejoito keeta enkirukoto.
Kuna wanayetukana wanasema wana imani.
Nejoito keeta ketii loomena
Kuna wanaelewa wanasema wana imani. Kuna wanayevunja ndoa za watu wanasema wana imani.
nejoito enkiyama eeta enkiyama mbarakinot.
Imani ina mipaka. Sijui kama tunaelewana vizuri.
Amen.
Imani ya kweli inayezaa inaye mipaka.
Ore enkirukoto naisho eeta mbarakinot.
Ukishakuwa na imani isiyo na mipaka haizai.
Teneeku iyata nemeeta meisho.
Sijui kama tunaelewana vizuri.
Kira
Kuna mtu leo akiomba maombi yake ni machache sana, lakini inasikiwa, maana imani yake iko vizuri, haina dosari.
oltung'ani laa tenesai ore enkomono enye naa dorop kake kening'i amu etii enkirukoto enye meeta enyamali.
Lakini kuna mtu akiomba inakuwa kama wale manabii ambaye Elia alikuwa anawaambia, hebu jichangeni, maana labda Mungu amelala.
Oltung'ani laa tenesaita nejoki Elia, entang'amaa taata enaa kilome entooko doo amu idimayu naa likae tung'ani egira airorie negira akeja.
Pigeni kelele, labda anazungumza na mtu mwingine, anawakejeli. Lakini ilipofika saa ya Elia alisema tunaijulikana kwamba mimi ni mtumishi wako na jambo hili ninafanya kwa ajili ya utukufu wako.
Kake ore peebaya esaa Eliya nejo ntayu ele sinka aare osinka lai. Naa ore ena baye naasita tenkaraki nedou
Moto ukashuka. Mtu mwenye imani ya kweli
Ore oltung'ani oota enkirukoto esiparoto keeta olchumati lobikoo.
ana hazina ya kudumu. Mwambie basi jirani yako, usipoteze hazina.
Mipoteza olchumati lino.
Kejo ina mimi ni hazina.
Amen.
Yeah. Sema basi amina kwa jina la Yesu. Usipoteze hazina ya imani.
Mipoteza olchumati lino lenkirukoto.
Maana imani huja kwa neno la Kristo.
Ore enkirukoto kelotunye ororei le Kristo.
Mimi nakumbuka nilipoanza kumwamini Mungu, kuna miko, kuna vitu, kuna mahali nikienda, hata nikijilazimisha, imani iliyoko ndani yangu inakataa, inapiga kelele, narudi nyuma.
Ore ake paiteru airukie naai, etii mbarakinot. Etii ewueji naa tenalo lakini enaa enkirukoto natii atua nanu neya. Neok nashuko siadi.
Nikirudi nyuma nasikia furaha.
Ore paashuko siadi natum ore
Nikilazimisha naweza hata nikawa kipofu nikawa sioni kabisa.
naatum irparakuo.
Watu wengi imani wanayo, lakini imani walionayo haiwasaidii, haifanyi kazi.
Ore iltung'anak, ore enkirukoto, ore enkirukoto meretoki, meesita esiai, egira ake nepuo enda
Wamebaki kuhangaika, wanaenda huku na kule, wakisikia huku wanakimbia, wakisikia huku wanakimbia, wakisikia ule anatabiri, anasema ni nabii gani anatabiri vizuri?
nening' nening' ina kanu oloiboni lolimu tesidai.
Nani anaweza kuniambia habari ya nyumba yangu vizuri?
Kang'ae naidim atoliki mbaa ainei esidai?
Tengeneza imani yako ikae vizuri na Mungu.
Ntobira enkirukoto ino
Imani yako ikikaa vizuri na Mungu, hautahitaji mtu yoyote. Mungu atasema na wewe moja kwa moja.
Enkai oyie.
Utasikia Mungu jumla.
Ining Enkai egira airorie.
Tena mara ninge ngai jumla.
Utamsikia Mungu juu.
Sema amina kwa jina la Yesu. Sio pige kelele useme basi amina. Utakuwa unamsikia Mungu.
Neeku igira aning Enkai.
Lakini kuna watu wanasema tu nina imani.
Aata enkirukoto.
Angalia vile wanahangaika.
Kake ng'urai sii enikunita enelimano.
Mmoja alikuwa ananipigia simu ananiambia, mchungaji, kuna bundi amekuja hapa nje anapiga kelele.
Naoshoki esimu olairritani. Etii enkukuma nagira aok olodo
Nikasema huu huu, nikasema kwani bundi ana shida gani?
Ajo kamaa enkukuma kaa nyamali eeta?
Kwani bundi akipiga kelele ana shida gani?
Kamaa eneok olodo kaa nyamali eeta?
Ha? Mbona muongee jamani?
Emigirara daa airo.
Hebu mwangalie jirani yako mwambie, kwani bundi akiongea kwenye mti ana shida gani?
Kamaa enira enkukuma teshumata olchani kaa nyamali eeta?
Ha? Anaye shida?
Keeta enyamali?
Mwingine anasema ni roho ya mauti imetumwa.
Eewuo irriwuaki taa keeya.
Mchungaji, tuvunje vunje roho ya mauti.
Matigiliki ena keeya nairriwuaki.
Naona roho ya mauti, maana bundi eti amelia huu huu.
Atadua olo le keeya.
Kumbe maana anatafuta riziki yake.
Kumbe embae ake ing'orita.
Anatafuta wadudu.
Irkuruk ing'oru.
Unajua ukiweka nyumba yako taa nje,
Tenipik oltaa boo,
vinakuja wadudu wa kila aina.
newuonu
Sasa ndani ya wale wadudu ni chakula ya wanyama wengine.
naa endaa orkulie owuarak.
Kwa anaweza akaja mnyama mwingine anafata mwanga wa taa, wadudu wamekuja, akaja popo, akaja bundi, akaja na mnyama mwingine.
Nelotu likae owuaru esujita ilo mwanga loltaa amu etua orkuruk, nelotu enkonoki, nelotu sinye nelotu sinye
Wewe unaanza kusema shindwa katika jina la Yesu, nakemea roho ya mauti.
neeku iyie atabuaka keeya.
Bundi anafuata wale wadudu.
Kake lelo kuruki esujita ilo kukuma.
Mbona usemi amina? Sasa kama imani yako imekufa, unasema tushindwe, unasema nina imani eti, lakini kuna vitu vinapiga kelele ndani yako.
Tenetua ninye enkirukoto ino, ketii toki nawosh olodo
Imani iliyozaliwa ndani ya mwana wa Mungu ina ujasiri.
enkirukoto.
Tena labda amina ndani ya Yesu. Imani iliyozaliwa ndani ya mwana wa Mungu ina ujasiri,
Eeta ujasiri,
imejitosheleza, ina subira,
etaikito ate,